No, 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 no.
Sasa wake zangu nimewaita leo kwa pamoja hapa. Nataka kwa sababu mwezi ndio umeshaingia. Nataka nijue taratibu, napanga taratibu na ratiba hapa. Webi mdogo na webi mkubwa. Webi dada, huyu dada yako nadhani unafahamu hilo. Hakuna haja ya kutambulishana. Sasa wake zangu nachotia hapa kitu kimoja tu. Niwakutanishe kama nilivyowakutanisha, then baada hapo nipange ratiba ya mapishi ya futari mume wenu. Sawa?
Labda nikuulize kitu kimoja.
Uliza, una haki mke wangu.
Siku zote ambazo nilikuwa nakwambia nipeleke kwa dada nikazungumze naye akanitambua, ulikuwa unakataa. Ilikuwa shida nini labda?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Leo hii umeona mwezi Ramadhani, nataka mkae karibu tuzungumze. Kwa nini mmeona jambo zuri tu ni mwezi Ramadhani tu au umeshindwa kodi baba wewe? Oh, ni mkubwa mkorofi, oh, atakutoa na kisu, atakutoa na panga. Kumbe una haya, ona ulivyovalia kofia kama vile
Ni Latifa. Lakini unajua unaongea na nani?
Hata kama naongea na nani?
Unajua unaongea na nani?
Wewe mume wangu, shetani Mwarabu. Lakini kwenye ukweli nakwambia wewe mgombanishi. Sio unabalika balika macho, wewe mgombanishi. Mara ngapi mimi nilikuwa nakwambia unilete kwa damu kubwa? Kwa nini ulikuwa unakataa? Ukikaa maneno ya uongo, maneno ya uchonganishi, maneno ya kufanya nini? Mnayatakaga matala alafu mwisho wa siku mnakuja kuyabomoa nyewe wenyewe. Mnasemaga wanawake wakorofi, hawataki matala, hawataki nini. Kumbe nyinyi ndio matala myawezi, wagombanishi wakubwa. Wanaume siku hizi mmekuwa wambea kuliko watoto wa kike.
Sasa wewe mke wangu unanisuta, unaniambia mimi nashindwa kukuelewa.
Kwa sababu kuna maneno umeniambia kuhusu bibi mkubwa. Unakumbuka? Huyo ni mkorofi. Huyo sijui nini, maneno kibao. Sasa mimi sitaki kuteta. Ndani ya mwezi mtukufu wewe unataka kujenga. Sasa mimi leo ndo naongea ukweli. Ukitaka baadaye huko mbele ya safari, lakini sio kwa leo. Kikao cha leo nakivunja mimi hapa.
Hey!
Usijui unanielewa vizuri. Wewe mnafiki. Wewe muongo. Unataka kunigombanisha na dada mkubwa. Ni hata nikimkuta njiani akianguka nimtambuke. Ushasema mimi kikao nakivunja, sikai tena kwenye kikao kama hiki.
Babu wewe. Umemsikiliza mdogo wangu kwa kina. Kumbe ndo utakuwa na matatizo. Siku ambayo unaenda kuoa, umenishirikisha. Nimepata mke wangu naenda kuoa, nimekupa baraka zote, nimechukua na kazo, nimekunyoshea. Mdogo wangu kaja hapa tumeongea naye vizuri. Kumbe alikuwa na dukuduku lake. Unakuambia sijui mke wangu mkorofi, sijui atakuchoma visu. Maana yake nini baba wewe? Una haya wewe? Una haya mume wangu? Mdogo wangu kaongea mpaka roho imeniuma. Amekuja hapa tumekumbatiana, tumeongea vizuri. Kumbe alikuwa na ujumbe mzito kama huu. Baba, niache. Baba.
Mnatoka ndo mmeniacha, mmetoka mmenipa talaka wa nini? Lakini amenisuuza kweli.